Jui.
Mtu unampa heshima mume wangu, mkataba toa wewe, andikisha wewe basi. Yale maneno anapewa mwanaume anawaikaje? Kinachomuma ndani hata ukiingiza TV nchi 55, yeye anayachogo, moyo unamuuma hujatoa kodi. Kodi na TV inahusiana na nini?
Okay, mambo vipi mdau mfuatiliaji wa channel yetu? Kama kawaida tulikuambia tutaendelea kukusogezea mambo mazuri zaidi kutoka katika channel ya Kijanja kabisa. Na sasa hivi mambo ambayo tunakusogezea ni kipindi kipya kabisa ambacho kinakwenda kwa nyumba za kupanga. As you know kwamba katika nyumba za kupanga kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo pengine yanaweza kuwasumbua watu mbalimbali, na hiyo ndio kero kubwa sana ambayo inaweza kupatikana mjini. Unaweza kukuta katika nyumba ya kupanga kuna kero ya maji, kuna kero ya umeme, sijui kuna kero ya vitu mbalimbali. Lakini mpaka chuma ulete zipo katika nyumba za kupanga, na nadhani ushawahi kuzisikia, na kama si mgeni sana basi ushawahi kupanga vitu kama hivyo unaweza kuvifahamu. Sasa tunachokifanya sasa hivi ni kuweza kung'amua yote ambayo yanapatikana katika nyumba za kupanga na kukusogezea kama yalivyo, na ni kipindi ambacho tutaweza kwenda nacho kwa muda mrefu sana. Nikuombe usisahau kusubscribe, like, share na kutana notification ili uweze kupokea taarifa zote ambazo zinaendelea kupatikana katika chaneli hii, hususan katika kipindi hiki cha nyumba za kupanga. This time tumeweza kudrop katika eneo fulani hivi kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu yanayohusu nyumba za kupanga, na kubwa zaidi sasa hivi tunazungumzia kuhusiana na machawa wa nyumba za kupanga. Najua huwajui, hata mimi siwajui vizuri. Tunajua tu hao machawa wa muziki kama akina Baba Levo, Mwijaku, lakini sasa hivi ni machawa wa nyumba za kupanga. Dada zangu hapa watakwenda kuwaelezea, utawajua vizuri kabisa. Endelea kuwa pamoja nasi. Dada, habari zenu?
Oh, salama.
Salama, sijui wewe.
Sijui wewe kwa ulipotoka.
Aisee, salama kabisa. Mnaendeleaje kwanza hapa?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Tunamshukuru Mungu.
Dada unaitwa nani vile?
Naitwa Salma.
Dada anaitwa Salma. Na dada unaitwa nani vile?
Naitwa Batuli.
Ah, Batuli, jina la mwigizaji hilo. Ni Bongo Movie pia na wewe?
Hapana.
Ila umelipenda tu jina la Batuli.
Jina hili nilipewa na baba yangu.
Ah, sawa sawa. Sasa tunazungumzia kuhusiana na ishu ya nyumba za kupanga, kuhusiana na kero za nyumba za kupanga, na ametuambia kwamba kuna ishu za machawa ambao wanapatikana katika nyumba za kupanga. Wapoje hao kwanza?
Kiukweli wanaumiza sana. Unakuta mwenye nyumba hana shida yoyote, hana tabu ya aina yoyote. Ila anawachiwa madaraka sasa huyo chawa. Ana kero, yani hata ukimwambia, ukimweleza haelewi. Yani anakutukana kiasi kwamba mpaka unasema najuta kwa nini nyumba nimepanga.
Ah, kwa hiyo kusema kwamba machawa ni manyapala vile.
Unakuta mwenye nyumba mwenyewe anakaa huko. Anasema basi na madaraka nakuachia wewe, angalia wapangaji kodi zote utazifuatilia, basi ukichelewesha mwezi mmoja kama hujatoa miaka yote.
Ah, na mnakaa nyumba moja au ni nyumba tofauti?
Tunakaa nyumba tofauti, ila kila mtu ana kero zake kwa kifupi. Yaani kama mimi nyumba ninayokaa ina kero ya umeme. Yaani nyumba ninayokaa mimi umeme ni unasumbua kaka, shida shida. Na mpangaji mwenzangu huyo kwa jina na muhifadhi ni ana kero vibaya mno mpaka nimemchoka. Jamani, naomba ujirekebishe, naongea hivi kwa kumaanisha. Mpangaji mwenzangu huyo akitoa shilingi 2000 basi anataka ile 2000 akae mwezi mzima. Jamani, kweli maisha hayo? Kweli watu wote tuna shida, ila isipokuwa tusiumizane. Yaani hizo ndo kero za nyumba za kupanga mpaka yani unatamani hata ungekuwa na nyumba yako ili hizi kero uepukane nazo.
Okay, hiyo issue ya umeme sasa tunairudia sasa. Hebu twende kwenye machawa kwanza hawa. Hawa machawa anatuambia ni wanakera sana, wanakera sana. Na kodi mnawapa hawa machawa wanakuja kuchukua wenye nyumba?
Kiukweli kodi hachukui chawa. Namba ya mwenye nyumba inaeleweka, ila mwenye nyumba hapendi kero. Kama mimi Batuli nimpigie simu, Zulfa ampigie simu, hapana. Mwenye nyumba namba yake inaeleweka, unamrushia hela, lakini unamwambia kwanza chawa nimepata ila 200,000 ya miezi 4, namrushia baba mwenye nyumba. Kwa hiyo chawa atamwambia Batuli katoa miezi 4, miwili atamalizia siku fulani, siku haijafika baba. Huyo chawa hayo maneno yake tajuta.
Hebu chawa wa kwenu Batuli na chawa hapa wana tofauti gani? Hebu simulianeni kwanza tuyaone kwanza hawa matofauti kwa ajili ya watu wengine ambao wanatutazama hapa.
Shoga yangu.
Mimi huyo wa kwangu hatari. Yaani hapimiki.
Wa kwangu mimi? Yaani Mungu tu ndo anayejua.
Mimi ninavyokuambia mume wangu ana wiki nzima mpaka nyumba kaikimbia.
Kwa sababu yake.
Aya, anakaaje sasa kwa mfano? Hebu niambie.
Bwana wamezidi, wana kero, wana kero.
Sana. Na chengine hawajui kwamba nyumba Ni madirisha na milango.
Mimi hivi ninavyokuambia.
Kodi tunachanga na ume zetu maisha sasa hivi dada yangu.
Kweli kabisa, shoga yangu.
Si unanielewa?
Hawajui, hawalijui hilo, hawalijui.
Hawajui. Ila mtu unampa heshima mume wangu, mkataba toa wewe, andikisha wewe basi. Yale maneno anapewa mwanaume anaoambiwa, huwezi hata kuyapima kaka. Naambia mume wangu usishinde, usilale hapa wewe, nenda kwa mama yako na mimi nitaingia huku, mpaka unaingia kwenye mikopo ya kila siku.
Huo uchawa wa kike wa kiume?
Unafikiri wanaeleweka kama wanawake wanaume? Wanawake wapo, wanaume wapo.
Wa kwenu wewe wa kike wa kiume?
Kwa jina tunawahifadhi. Ni mwanamke lakini anajifanya yeye kapo mamlaka kama na Mungu.
Na wa kwako hapa wa kike wa kiume?
Ni mwanamke. Maana wanawake sisi ndo wabishi. Pengine baba katoa hela ya umeme lakini yeye kabana kwa ajili ya mambo yake, labda amalizie. Ndio hivyo anamdhalilisha baba wa watu tu, baba wa watu aonekane kwamba hajatoa hela, kumbe baba wa watu katoa hela. Ndio hivyo. Wakina mama tubadilike jamani, tumezidi.
Mimi nikajua labda huyo chawa ni mwanaume labda, ndio hivyo yani kwamba kumbe ni mwanamke alafu anafanya hivyo mwanamke mwenzenu kabisa.
Mwanamke. Ni mwanamke kaka. Hivyo ninavyokuambia sio ndo yale yale kujisemea mwenzangu kwamba kwa sababu labda yeye na yeye ndo kapewa mamlaka ya kulinda hiyo nyumba, ndio maana anatufanyia kusudi, kwa sababu na yeye pia ni mlinzi wetu, yani ambaye yani yeye ndo mtu tulimkuta, yani katika wapangaji wote yeye tulimkuta akashahamia yeye, yeye ndo alotukaribisha na kutuelekeza masuala ya umeme. Kwa hiyo baada ya hapo ina maana yeye anatufanyia kusudi kwa sababu sijui yeye tulimkuta mwenzetu, sijui labda ana uhusiano na mama mwenye nyumba, hatujui. Ukimhadisia mama mwenye nyumba anakuambia malizeni wenyewe, mimi hainihusu.
Sasa kwako Batuli, mshamhadisia mama mwenye nyumba labda kule kuhusiana na hiyo issue ya au machawa?
Mwenye nyumba yetu kiufupi hataki simu ya aina yoyote, mambo yote namalizana na chawa, ila chawa kama ana roho ya wivu. Binafsi yangu kama mimi unavyoniona, mimi mwenyewe mhangaikaji, mume wangu mhangaikaji. Kinachomuma ndani hata ukiingiza TV inchi 55, yeye anayachogo, moyo unamuuma hujatoa kodi. Kodi na TV inahusiana na nini? Ndio anawapigia simu, kanunua TV kaliweka ndani, kodi ya lipi? Kama nimeenda kukopa, maana TV pia zinakopeshwa sasa hivi.
Au ndo wale ambao tunaambiwa kama ukinunua kitu kizuri au umenunua TV basi ingize usiku. Ukiweka mchana kero.
Tena hata ukapika chakula kizuri hapo ndani, ya siku ndo anakuja, asubutu. Utajuta.
Anapiga simu tu kwa mwenye nyumba.
Nakwambia hivi, mimi ninavyokuambia mume wangu ana wiki nzima analala kwa mama yake mzazi.
Na wewe ulali naye na ni pale pale tunalala kwa mama mzazi.
Sasa atalaje wakati kodi haijatimia na hela bado hatujapata?
Na vipi huyu chawa labda huyu wa kike ambao kwa upande wa dada hapa haijatokea labda ukaona kuna issue fulani labda pengine anafanya hivyo kwa sababu labda anamtaka mumeo?
Bora hata angemtaka ningejua moja. Mimi nilichogundua yule wivu wa maendeleo.
Kabisa.
Ehe, yani mimi mule ndani kwangu na mifriji na mi TV. Sasa yeye mwenzangu yule hana. Ehe, kisingizio kwamba yeye hanunui umeme kwa sababu yeye hana friji, mimi ndo mwenye friji ndo natumia umeme mwingi. Ndo kisingizio hicho. Ndo kinachomfanya yeye ananunua umeme wa shilingi 2000 kwa mwezi mzima. Jamani kweli, hata kama ndo una friji basi. Mwezi mzima umeme wa 2000. Umeona wapi? Umeme wa shilingi 2000 ukatumika ndani ya mwezi mzima. Eti kisa mama nani Salma ana friji. Kweli jamani?
Eti dada Salma huyo chawa wenu au ni muha huyo?
Mwenzangu yule nahisi Msukuma. Yule Msukuma. Kwa sababu mtu gani mbishi, mtu gani usioelewana na binadamu wenzio? Binadamu wenzio raha, mkae chini muelewane, maisha yaendelee. Kwa sababu mimi leo ninacho na wewe, ina maana ukipambana ukiwa huna wivu, huna chuki, utapata ukimwomba Mungu basi. Lakini wewe unakaa unanikondea mimi eti kisa na kijifriji. Jamani, mtanitoa roho mtoto wa mwenzenu, kifriji chenyewe ndio hicho chenyewe nimekopa. Wala sijanunua keshi. Kama unataka basi ongea na mimi vizuri na mimi nikuelekeze sehemu nilokopa.
Na kwako Batuli uko vipi wewe au Makonde?
Huyu kabila yake hata ieleweki. Maana sura yake ilivyokuwa mbaya, jitu la msituni naona lilivyo. Roho yake ilivyo na rangi yake sawa sawa.
Kwa hiyo vile alivyokuwa nje basi ndivyo alivyokuwa ndani, yani copyright.
Roho yake kwanza ya wivu. Mimi binafsi yangu mume wangu hapendi kutisha, anapenda kupendeza muda wote. Akimwona akachomekea anajua yule bwana ana hela. Kumbe yule bwana mwenyewe maisha yake yote keshazo ya kupendeza mjini huko Mission Town, huwezi kwenda sehemu kwenda vibaya baya. Unaenda sehemu unaonekana kama vile unaenda si kutembea sehemu gani, wakati mtu anataka utembee, uvae upendeze. Basi akishamuona toka toka. Mume mbona katoka, mbona kapanda pikipiki, mbona kaita Uber. Uber siku hizi hadi 3000 unapanda.
Ana roho mbaya hatari.
Kwa hiyo kusema kwamba ukipata kijola kipya basi lazima ukavalie kwa jirani, na unavyorudi unapitia kwa jirani unakivua unaenda nyumbani na kanga yako yani. Ndio anataka hivyo yani.
Labda ndo anavyotaka, na vijora sasa hivi hadi vya mkopo tunakopa, tunakopeshwa.
Sasa dada Salma, kwa nini hamjamuonyesha sasa pale ambapo mnakopa kopa na yeye akapata kukopa pengine apunguze kero?
Ataweza kukopa kipaji.
Kukopa kipaji. Mimi hapa mimi mwenyewe Salma mimi nakopesha hivyo vijora. Lakini dada yule hata ukisema ngoja basi leo nijitoe fahamu nimuonyeshe jamani huyu mama mwenye nyumba feki. Mama mwenye nyumba feki vijora hivi hapa, oh mimi sina hela. Yaani mimi simuelewi kwa kifupi, simuelewi.
Kwanza utaviona vibata maua yake atasema mabaya.
Simuelewi. Yaani mtu ambaye haeleweki.
Maua mabaya.
Haeleweki kwa kifupi.
Eti Salma anatuambia atatuambia maua mabaya, ni kweli?
Anakwambia havagi vijora, anavaa nguo za vitenge.
Mleteeni basi vitenge.
Vitenge viko bungeni.
Msimbazi kutushazoea kuvaa vijora jamani.
Anataka vitenge yani.
Na kuombaomba kaka, wengine wamezidi jamani kaka yangu. Mimi binafsi yangu mwenyewe mume wangu akipita hapo sokoni ananunua vitunguu anaweka ndani. Hizo odi odi kuombana nyumba za kupanga tumechoka jamani. Wengine waume zetu wana roho mbaya, hatutaki kutoka watangaza. Mimi binafsi yangu mume wangu akisikia odi, hataki, anakwambia nani huyo? Anataka nini? Basi unajikuta yule mume maneno yake anayosema mpaka mwenyewe moyo unakuuma.
Na lakini lazima awe na hali fulani ya wivu. Si unajua ni mkewe bwana. Kwa hiyo akisikia hodi hivyo tu yani.
Sio wivu wa hivyo, umeelewa? Odi odi zimezidi kuombana, mara dawa ya mswaki, mara kitunguu, mara unanyanya, mafuta yamebakia kidogo. Mafuta yenyewe sasa hivi yamepanda. Unamwombaje mwenzako mafuta ndani?
Sasa na wewe unaweza ukaishiwa ukaenda kuomba, inakuwaje hapo?
Kuombana kupo lakini kumezidi ninavyokuambia kakangu, mpaka dawa ya mswaki. Vimezidi kaka.
Kwa Salma vipi, wanaomba pia?
Mi hawaniombi kutokana mi mwenyewe siwaombi. Kwa hiyo mi mwenyewe binafsi sitaki kuombwa. Kwa hiyo ndo maana na mimi siwaombi.
Na una wakazi yani.
Niko radhi nikaombe huko kwa ndugu zangu niliowazoea, lakini sio humo ndani kwenye nyumba ya kupanga.
Unaenda kwa Batuli labda kuomba.
Kwa Batuli na uwezo wa kwenda kwa sababu ni ndugu yangu tumezoeana, lakini sio mule ndani.
Haya Batuli, umeniambia upende kuombwa, ndio huyo Salma anakuja kuomba.
Huyu ndugu yangu, ndugu wangu uje, lakini kuna wengine kakangu wamezidi na hawa machawa jamani, watusamee wanavyotufanyia. Mambo jamani magumu sasa hivi, waume wenyewe hawana kazi, kazi nyingi za kuungaunga. Tutapata hizo nyumba, Mungu atatupa na sisi.
Kwa hiyo uko mbioni na wewe kuweza kukamilisha nyumba ili mambo yaweze kuwa sawa kabisa, ili usiweze kusumbuka na machawa.
Kwa kweli. Kwa kweli namuomba Mwenyezi Mungu amjalie mume wangu na kazi zake anazozifanya. Na mimi ninavyojimekimeki tujenge tu kwa kweli.
Sasa na unaweza ukajenga alafu zile tabia za chawa sasa ukazivaa wewe sasa.
Yaani sitakuwa na tabia moja ya chawa kiukweli kwa sababu ya maisha ninayopitia, Mungu mwenyewe ndo anajua kiukweli.
Ashajifunza.
Yaani nimejifunza vingi.
Hasa design kama unajenga alafu unapangisha alafu unakuwa yule mama mwenye nyumba msumbufu alafu Salma ndo anakuja anapanga kwako. Inakuwaje hapo sasa?
Kwanza kiukweli mimi sitaweza kuweka kodi kubwa ya kumfanya mpangaji ashindwe kunilipa. La kwanza. Na la pili sitakuja kuwa na roho mbaya kuwatesa wapangaji. Sababu mimi mwenyewe nilipotokea napajua.
Sasa huyo chawa vipi hamjafanya
Siku moja tushampangia.
Mnafanya fanya tu mavitu vitu tu, mnaweza mkamchanganyia hata upupu kwenye maji pale, akienda kuoga anarudi anarudi.
Yule sio upupu.
Hatumchanganyii upupu wala nini.
Yule asubiri tu.
Yule siku moja tu.
Pate hela yangu na hela yangu ya nauli ndio huko kwetu.
Wapi uko kwenu kwani?
Tanga moja hiyo.
Ai, unauliza tena.
Tanga sehemu gani?
Kiukweli Muheza unaingia ndani.
Muheza.
Muheza nimefika pale, Muheza unaingia ndani, kijiji kinaitwaje hicho?
Kilomita 7.
Kijiji kinaitwa kilomita 7.
Kilomita zenyewe ziko 7. Sasa yeye ajipange tu na uchawa wake.
Wapi uko kwa Aligo kwa au kwa nani?
Au sio Wadigo.
Wazigua baba.
Wazigua na Wabondei.
Wazigua. Waja leo ondoka leo.
Ndio baba.
Kule alikozaliwa mapenzi kule.
Kabisa.
Hata kwenu iko hivyo?
Yapo mapenzi na mapenzi OG. Yaani ya Zuchu amepitiliza.
Mume akiingia atoki.
Atoki, anaanzaje?
Anatokaje kwa mfano? Anaanzaje?
Tabakia tu kutatarika anarudi hapo hapo.
Ni kweli?
Ila jamani kiukweli kwa uasilia hawa machawa jamani waache tabia hizo. Hali ngumu.
Okay, sawa.
Tafanya mpaka waume zetu watafute wake wengine wa ziada kwa kukimbia nyumba. Maana najua nikiingia tu pale ndani eka eka watoto shule ada. Vyakula tabu, bado na yeye pia ana kero. Mbona mwenye nyumba kakaa kimya mwenyewe?
Kwa nini msimshauri sasa, usimshauri mumewe muweze kuhama hapo?
Utaama tu.
Hatuwezi kuhama, kama mimi kuhama sio rahisi. Kwa sababu nyumba kwanza nimeielewa. Kwa kifupi, yani nyumba nimeielewa yani vibaya vibaya.
Yesu aloijenga.
Yaani nyumba nimeielewa na yenyewe nyumba pia naona imenielewa.
Imekuelewa kimya.
Yaani ninavyotaka hapa ndio maana nakwambia sina muda mrefu nitamkomesha.
Kwa
Yaani yule anatakiwa aondoke tena, anatakiwa aondoke ahamie huko machokoroni.
Yaani unatafuta kijungu cha kwenda baharini kiende nayo.
Ehe. Mimi nabaki mbona pale? Mimi naona ndo nitakuwa chawa sasa. Chawa mimi nikibaki pale, wale mimi nitawaelewesha wale watakupo hata hawana shida wale.
Roho yake ina wivu, watu washapata majina mtaani.
Waliobaki yule ndo alikuwa anawaharibu.
Kwa mnamtoa mnampeleka Kilungule huko, mnampeleka Buza huko.
Kilungule mbona karibu?
Yaani huko karibu na Msimbazi kabisa.
Buza mbona karibu hapo?
Mnampeleka wapi?
Mbona Buza hapo karibu kaka?
Kimbiji huko mnampeleka.
Kimbiji hapo karibu kaka.
Akalime matikiti.
Yaani yule anapoenda wala hajui kama ni wapi kwanza. Yaani anapelekwa kama ni nchi basi.
Hajielewi, anatoka nyumba za mbele anaenda nyumba za nyuma. Yaani
Na atafuta kazi afanye kazi, mbona ziko nyingi sasa hivi? Mara hadi kuna makuli anabeba mizigo. Uchawa sio mzuri.
Okay.
Sio, tutamuelewesha.
Okay. Okay, shukran sana. Basi tulikuwa tukizungumzia ishu ya machawa kwenye nyumba za kupanga. Usiendelee, not usiendelee, usitoke mbali na channel hii. Tunaendelea kukuletea section nyingine ambayo itahusu kero mbalimbali zinazopatikana katika nyumba za kupanga. This time tunaweza kwenda katika ishu nyingine ya kuweza kuzungumzia hawa watu wa umeme. Ni moja kati ya ishu ambazo zinakera sana katika nyumba za kupanga, zinakera sana.
Sana.
Unaweza kukuta katika umeme mtu anaweza kutoa buku mbili na akataka buku mbili aitumie mwezi mzima. Ni moja kati ya vitu ambavyo sio poa kabisa.
Mwaka.
Hebu sasa tusikilize kutoka kwa dada Batuli hapa pamoja na Sister Salma aweze kutuambia habari za huko nyumba za kupanga kuhusiana na ishu ya umeme. Dada Batuli, Sister Salma, mambo zenu?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Namshukuru Mungu kwa kweli, sijui wewe.
Tunakuombea na wewe mambo maisha mema na maisha marefu, uje kila siku upate hizi kero zetu ili Mwenyezi Mungu azisikie na wenzetu wengine wazisikie kwa kweli. Umeme unaumiza nyumba za kupanga. Binafsi yangu kama mimi, umenielewa?
Yes.
Nina friji, nina TV, nina feni, nina pasi. Unakuta leo umetoa shilingi 10,000 kwa mwezi, umekubaliana 10,000 10,000. Lakini mwingine anasema mimi nina 5,000, sawa tunakubali toa. Mwingine kutoa hata ile 2,000. Akitoa 3,000 yake basi hiyo ndo kaitoa. Yaani kaitoa ndo kaitoa kuanzia Januari mpaka Disemba. Kila ukimgongea ukimwambia tena aleta maguvu ajifanyie kama Mwakinyo, mpiganaji ngumi. Akiona tena mume wako hayupo, maana akatafuta visa kama anadoa akakupushi nalo ili akuumize. Unaniumizaje wakati nimekwambia kweli leo zamu yako siku ya kutoa hela umeme? Umenielewa?
Yeah.
Nataka tupigiane tutukanane yote yani wakati wote wapangaji. Wote hata kama una taa ndani lakini mkemo umeme ushaikuwa 10,000 kiwango 10,000 10,000. Basi unasema jamani mimi mwanangu nina taa nisaidie nitatoa 5,000 kwa mwezi. Tunakuelewa lakini maelewano huyataki.
Hayataki ndio.
Na kwako wewe dada Salma, inakuwaje hizi kero za umeme nyumbani?
Yaani hizo mimi ndo sisemi ndugu yangu. Yaani kwa sababu ndo nimeambiwa nina friji mimi, mateso yote yananidondokea mimi.
Pole dada.
Yaani amenidondokea mpaka nachoka, mpaka nachoka tena hivi ninavyokuambia. Umeme mimi mpaka dakika hii sikwambia hata nimenunua umeme wa shilingi ngapi nyumba ninayokaa. Umeme mpaka yani nikisema tu kwa haraka haraka si chini ya umeme wa shilingi 20,000 hadi 22,000 mpaka saizi nimeshatoa.
Na mwezi haujaisha huu.
Kama ndo mwenye nyumba.
Na mwezi haujaisha. Kama mimi vile ile nyumba ndo nimeijenga mimi. Ukiambiwa mimi ndo nina friji. Nyumba ile wakati tumepanga tulipewa mkataba, katika mkataba umeme 15,000 mtu mwenye friji. Wasiokuwa na friji umeme shilingi 10,000. Basi mimi natoa umeme wangu wa shilingi 15,000 ambaye mimi na friji kulingana na mkataba niliopewa. Nanunua umeme wa shilingi 15,000. Lakini bado watu wanakwambiaje umeme unaisha kabla ya wakati, huyu huyu mwenye friji ndo anayemaliza umeme. Basi nikaona basi isiwe shida, nyie nunueni wote. Itakapofikia mimi kununua, nishanunua 15,000 yangu, lakini ikifikia mimi kununua basi nitaongeza hata ziada kama 3,000, elfu ngapi hapo, bado tumalizie zamu, mambo yasiwe mengi. Lakini pia bado watu hawaelewi, sijui hata niwafanyeje, labda wapangaji wenzangu hawaelewi wala hawataki kusikia. Inafikia stage mtu akinunua umeme wake shilingi 5,000 au shilingi 10,000 hataki kurudi nyuma wala kujua wewe umeme umeishaje. Tunakakiza kila siku enda kwa Mungu, mimi ndo niweke umeme imradi taa ziwake tulale. Umeme sio kama hawaupendi, umeme wanaupenda, isipokuwa wanakusubiria wewe kila siku enda kwa Mungu wawekee wao, wawashe taa zao, feni zao, Wajipulize, maisha yaendelee. Usipouweka ule umeme utaona watu wanavyoshindana na madoo ya maji huko nje kwenda mabafuni kuoga. Ukiweka tu watu ndani vifeni mwa vinawaka.
Yes.
Mimi mpaka nachoka jamani. Kumbe umeme watu mnaupenda, lakini kuweka mtihani. Kweli jamani, nikiweka mimi mnawasha. Ukiwa hamna mnatulia, mko lazima mkimbizana na madoo ya maji bafuni, muoge mrudi ndani. Watoto wanalia usiku kucha. Wamama hamna hata huruma, wababa ndio usiseme. Mimi mpaka nashindwa. Mtu una mume, wewe mwanamke una mtoto wako, una mume. Mume hata ioni hiyo kero ya mwanae jinsi anavolia. Basi hadi wanaume zao, my boy, tungesema watoto tu, hadi wanaume zao wanaona sawa tu tukae bila umeme. Kweli jamani? Mpaka Salma ndo nitoke huko nilikotoka, kama nimetoka kwenye mishemishe zangu nimechelewa kurudi labda saa 4, saa 3 ya usiku ndo nije nitafute nanili uluku ilipo niweke umeme watu wawakie.
Okay, sawa.
Kero za nyumba za kupanga zina kera jamani, wapangaji wenzangu badilikeni.
Sasa pengine labda mtu anazingua kuweza kutoa huo umeme, pengine mtu anakata kamoja tu afu ana kitu kingine, labda anafanya kazi maybe ana genge lake huko, kuchaji anachaji huko, kila kitu, mambo mengine yote anayamaliza huko, akija hapa ni kuwasha taa tu. Hauoni kama uko sahihi kuweza kutoa hiyo buku mbili kwa mwezi?
Hapana, sio sahihi, kwa sababu nyumba za giza zipo.
Maana maelewano natakiwa tuelewane.
Kwa sababu nyumba za giza pia zipo, sio kwamba zimeisha huku tunapokaa.
Mwenye taa na taa
Nyumba za giza zipo. Ina maana huyo mtu hakustahili kukaa nyumba ya umeme.
ya umeme akatafutia giza aishi.
Huyo mtu alitakiwa akakae nyumba yake ya kiza, kwa sababu simu yake si anachaji gengeni.
Na ndo analingana na giza lake.
Simu yake si anachaji gengeni. Mambo yake yote anayamalizia gengeni.
Umeme unalingana na watu wa umeme.
Nyumbani anarudi tu kulala. Anakunguta kitanda chake, hata na kisimu chake kile alichokichaji gengeni, anakunguta kitanda analala.
Na unapangaje nyumba ya umeme unasema una taa tu.
Sasa ina maana yeye angekaa nyumba ya kiza mpaka kaja kukaa nyumba ya umeme, ina maana tayari yeye ameshaingia katika mkataba wa nini?
Makubaliano lazima ufanye makubaliano na wenzako. Kiza ndio linafaa. Yaani kiza kinene akakae kwenye kiza chake kinene. Wa umeme.
Wa umeme. Anatakiwa awajibike na umeme. Haiwezekani eti wewe
Uwezo wako 20,000 unaenda kupanga nyumba 50,000.
eti utoke huko useme eti mimi sina kitu. Hiyo haiwezekani. Ungeenda nyumba ya kiza, sababu nyumba ya kiza hiyo inahusiana kabisa na mambo unayosema wewe.
Inahusiana na nini sasa? Ungefanana na giza kinene. Yaani kusema wewe mua ukiramisha da chakula chako dagaa inahusiana na nini? Sema mimi kwa Tutanga ndio chakula kula vyangu chai kila siku usiku nanywa chai inahusiana na nini? So kweli yeye akapambana na giza lake, giza nene, yani giza kinene. Umekaa nyumba ya umeme 20,000 kwa mwezi, itoa 20, 10,000, 10,000, 5,000, 5,000.
Na wakati unakuja kupanga umeelekezwa kabisa umeme 10,000.
Kwenda kutumiza wenzako. Kisa nina friji na usu. Na dalali kaja naye. Na madalali wabaya sana. Kwani hawaambii mambo ya umeme? Wanaambia tuchume 30,000, 35, 40.
Dalali pale anataka hela yake, ndio maana anatindinganya mambo.
Tena unamkuta dalali kakaza nakwambia suruali kaivaa tangu asubuhi, anavyohangaika.
Sasa
Unatuletea mtu ambaye mgumu kulipa umeme.
Watu wa babaifu, madalali na nyie hatutaki watu wa babaifu.
Kwa nini umwekee huko? Hatutaki watu wenye mbamba madalali, tafutie wapangaji wema, wapangaji wazuri.
Hatutaki watu wa babaifu, tumechoka.
Watu wagaigai wa nini?
Lakini kama mnamsaidia sasa huyo mtu.
Tunamsaidia sana.
Kwa nini tumsaidie? Kwani si tasafu?
Kwa haiwezekani kabisa kumsaidia.
Namsaidia vipi? Nimemjulia wapi? Hapa mjini tumejuliana hapa hapa.
Haiwezekani.
Kwamba Sister Batuli hapo wewe kutoa hata bukuteni yako umsaidie.
Tena ashindwe. Namsaidia jamii kuko Tanga na upukupuku kwa kila aina ameuacha. Na watoto wa ndugu kibao kabisa nimsaidie mtu ambaye ana shughuli zake akija ashajitaka, jifeni lake yazunguruka. Na mafeni ya siku hizi anapomaliza umeme sasa. Feni alikuta lozo 65,000 umeme wake mama. Likiashwa tu, likiwashwa tu umeme 3,000 ushakatika.
Ndio.
Oh.
Sasa hapo kwako Sister Salma hapo huyo mtu anakukazia sana umeme kwa sababu una friji, alafu mwisho wa siku labda kanunua soda yake huko au kapata maji yake huko, bwana kuja naomba uniwekee nipate hata baridi kidogo.
Pake vipi? Akainunue tu.
Inakuwaje hiyo sasa?
Mtu kama huyo mimi namwekea. Kwa sababu gani? Huyo maskini tu, yani hajielewi.
Maisha ana mama friji mpaka bei rahisi.
Namwekea vizuri. Namwekea ili akae akijua kwamba si wenzia hatuna roho za husda, tuna roho za kawaida.
Tena ikitoka imeganda. Roho nyeupe na zetu nyeupe, mambo yetu kama tishu vile.
Mungu ametugaia roho.
Meupe.
Ehe.
Kama tishu.
Hatuna ugaigai.
Yaani mama, yani hakuna ugaigai.
Okay, sawa. Sasa inasemekana kero za umeme ambazo zinapatikana kwa Sister Salma na zinazopatikana kwa Sister Batuli ni tofauti kidogo. Hebu tupatieni kwanza kero za Sister Salma na Sister nani, Sister Batuli. Hebu fanyeni kama mnaelekezana hivi tuweze kuziona hizo kero zenu kwanza.
Kwa kweli pale shoga yangu. Kuna huyo mmoja hataji jina mpaka nimemwita jina. Yaani namuita nani? Namuita Rick Ross ile sura yake. Maana akiingia mama ashajitaa pa. Mama umwambie umeme leo zamu yako. Uso utambadilika kama kapata taarifa ya msiba huko kwao. Tena akaambiwa baba bibi yako yule alikozalia mama yako ndo kafa. Mama ataingia atatoka dakika 2 umuoni.
Lile jigiza waachia na unapotoa 2000 yako ya kesho kwenda kazini na kazini unapofanya kama unavyojua kulivyokuwa mbali. Nauli kwenda na kurudi.
Shoga yangu, ninavyokuambia mimi hapa, huyo Komando Yoso tuliokuwa naye nyumbani,
Jemedari yule.
sijai kuona.
Kama inspector basi mimi wa jiji la Dar.
Yaani mimi yule si yule Komando Yoso. Make wewe mtu gani usioelekezwa ukaelewa?
Yaani shoga yangu umeponza kupata wao mkopo kuna leo friji bora hata ungeacha.
Yaani hivyo ninavyokuambia natamani hata niliuze.
Usiliuze shoga yangu utaingia maskini.
Natamani niliuze ili tufanane.
Ah, usifanane nao wote.
Maka magari ya Tanga dada zafanana, basi tufanane.
Hapana.
Nifanyeje sasa? Make
Tashirifu na Raleo ni Waarabu tu ila majina tofauti. Umenielewa? Wale wanasemekana wote ni Waarabu. Raleo familia yake nyingine, Tashirifu familia nyingine. Kisa ukafanana na watu ambao hujuani nao inahusu. Wewe pambana na friji lako.
Shoga yangu nimechoka, nimechoka, nimechoka shoga yangu.
Mwisho wa siku Mungu atakupa nyumba yako na utaondoka.
Hivyo juzi kati tu nimejitia umbea kununua vijifuko nitengeze viji askirimu. Mbona vimenitokea puani viaskirimu vyenyewe?
Unamuuzia nani dada? Na vitachacha shoga yangu, na utapo kila siku ununua wewe utaumia.
Viaskirimu vile nakwambia dada vimeayuka kila sana, vinunulia umeme wa buku naweka, na vinunulia viumeme vya buku naweka.
Oyo. Ninapokuambia mimi yule Rick Ross pale akiingia mama.
Ukiweka viumeme vya buku basi washe friji lako peke yako, viaskirimu visiayuke, wenzio ndo wanapowasha mafeni yao, manini yao.
Alivyo na hivyo alivyojitia na kifua mama Mwakinyo pia yaoni ndani kwa kifua chake.
Shoga yangu nateseka mimi.
Mara tafuta sababu gombana nao pigane naye mpelekane kwa wenye viti.
Na una muda wa kupigana na mtu, watu washakufa.
Ah, mimi napigana na mume wangu tu.
Kwa hiyo wewe unapigana tu humo kwenye nyumba za kupanga.
Kimya tunapigana nani kimya. Yaani asubuhi hakuna yaani kimya kimya ngumi zetu.
Kimya kimya hiyo. Kutoka manundu tu asubuhi.
Ah,
Kiulizwa nini nimeanguka chumbani.
yaani raha za mume wangu hata nikiuliza siwezi kuambia.
We kama kwetu hamna.
Dada, hata umepaka rosheni yako isikung'ae kwa sababu yake. Jamani kiukweli umeme unaumiza. Wewe Rick Ross linakupa jina, hebu sasa hivi badilika. Na yule akija kupata mke sijui itakuwaje pale ndani.
Komando Yoso, badilika huko ulipo, badilika. Maisha yashabadilika sasa hivi, tujaribu kubadilika, kuishi na watu raha jamani.
Maisha yenyewe sio jamani, badilika jamani. Kuja kupishana barabarani sasa naye.
Na raha hata ukaomeama kwenye nyumba, kesho na kesho kutwa urudi, urudi uje utusalimie, lakini unashindwa, nyumba unaweza ukaipita kama kituo cha polisi kwa sababu hujaondoka vizuri.
Tukukumbuke. Tena kituo chenye cha Mburahati. Maana sikia ndo kituo kigumu.
Lakini kama umeondoka na sisi tumecheka vizuri, na maana kesho na kesho kutwa tunaweza kusalimiana.
Ah. Anakusalimia vipi mwenyewe mume hataki kuweka? Shoga yangu unaumia dada, friji linakutesa dada.
Unamsamehe tu, si binadamu mwenzio. Lanitesa shoga yangu, linanitesa kidogo dogo.
Ungekuwa na ndugu pia hapa mjini ungelipeleka.
Okay.
Nakwambia naliuza nipate hata hiyo 200.
Okay, shukran sana, shukran sana. Tunashukuru kwa section nzuri kabisa ambayo tumeweza kuipata kuhusiana na issue ya umeme katika nyumba za kupanga. Endelea kuwa pamoja nasi, tuendelee kukusogezea mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na nyumba za kupanga, kero zake, raha na baadhi ya mambo mbalimbali. Ndivyo ambavyo tunakuaga kutoka katika channel kali kabisa. Usisahau kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.